Bwana Captain, mara ya mwisho kipindi tunazungumza pale Azam Complex, uliweka wazi kwamba kiwanja cha Jamhuri ni kigumu sana, lakini kwa matokeo haya ni kama mmewasoma sana Dodoma Jiji kabla ya mchezo.
Naam. Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama bila kupata injury kubwa kwa timu zote mbili. Pili, tunawashukuru wana Dodoma, tumepata atmosphere nzuri sana tofauti na msimu uliopita. Kila mwaka wanazidi kuongezeka viwanjani, ni jambo zuri kwao kuisaidia timu yao, lakini tulistick katika plani zetu na walimu wetu ili mradi kuhakikisha Azam FC inapata point tatu katika mchezo huu. Kwa hiyo tumepata point tatu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunajipanga kwa mchezo ujao dhidi ya Tabora away. Ukiachilia na Watabora wa NBC, kuna FA hapa katikati inabidi tucheze. Kwa hiyo tuna prepare kwa ajili ya mchezo huo pia.
Pale juu kukaa sio kitu kidogo. Azam sasa yupo on top, japokuwa Simba na Yanga na mchezo mmoja amewazidi.
Mimi ninahisi tunakusanya pointi baada ya pointi. Azam FC malengo yetu msimu huu ninahisi ni kuchukua point tatu katika kila mchezo, afu tuone mwishoni mwa msimu tutasimamia wapi. Kwa hiyo pale tulipo ni sehemu nzuri, haijalishi wapinzani wetu wengine kuna michezo bado hawajacheza, lakini sisi pale tumeshafika, tutakaa, tutazishinda mechi zetu, tutachukua kila mchezo point tatu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu tuwe na muunganiko mzuri kama huu tuliokuwa nao.
Lakini Dodoma walikuwa na tensity kubwa sana. Nini hasa walikiona kwenu kilichowashinikiza wao kutafuta goli kwa dakika za mapema?
Waliweza kupata goli. Mimi ninaamini tulipoteza concentration kwa maana ulikopo mpira wa faulo, wakaweza kuanza haraka, tukaweza kuconcede goli la mapema, lakini tulibaki katika plani yetu ambayo tulikuwa tunaiamini toka tumeingia nayo, tukasawazisha goli, tukapata penati, ikawa 2-1. Kwa hiyo ukiangalia away kama pitch kama hii, kuongoza 2-1 unakuja second half,
Bwana, tuzo hii hapa. SAADUN. SAADUN wewe hapa. SAADUN njoo bwana. Hii ni tuzo, michezo miwili mfululizo mnazibeba tuzo.
ni jambo kubwa kwake, kwa maana hii ni nice, ni tuzo yake ya pili, si ndio? Kwa hiyo kijana anazidi kupush na kila mtu anaona ubora wake alikopo nao. Mimi naamini bado hajafika. Ana mambo mengi sana ya kufanya ili mradi kuwa mchezaji mkubwa sana. Kwa hiyo nani anapush hapo mazoezini, hii hapa ni nice, Mwenyezi Mungu kamlipa kwa siku ya leo.
SAADUN, wewe ni kati ya sajili ambazo hazikuzungumzwa sana kipindi unasajiliwa Azam. The rest is history. Nini hasa kilikupa nguvu kufanya hiki ambacho unakifanya sasa hivi?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kuanza msimu huu vizuri na kuwa moja ya timu kubwa Tanzania na Afrika nzima. Inanipush sana kufanya vizuri. Kwanza nipo kwenye timu kubwa na nilikuwa ni moja ya ndoto yangu za timu kubwa na wachezaji wakubwa kwa namshukuru Mungu alhamdulillah.
Ni mara chache sana kuona mshambuliaji wa Kitanzania anaanza katika timu hizi tatu, na kipindi wewe unasajiliwa kulikuwa na majina makubwa hapo hapo Azam FC, lakini kwa sasa SAADUN ni chaguo namba moja chini ya kocha Rachid Taoussi. Nini hasa ulimprove kwa mwalimu ambaye amekufanya muamini katika kila mchezo?
Nahisi kwanza ni wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndo sahihi na jitihada zangu mazoezini kujituma alhamdulillah.
Kapteni huwa anawaambia nini hasa mnapovaa nembo ya Azam?
Da bwana sijui hata nimzungumziaje huyu. Lakini ni mtu mmoja sana muhimu, ni mtu muhimu sana kwenye timu yetu. Kwa hiyo namshukuru sana, anatufariji wadogo zake, anatutia moyo tuweze kupambana.
Moja ya kiu ya mashabiki wa Azam ni kuona kwamba kombe linatoka mikononi mwa Simba na Yanga. Inawezekana?
Inawezekana kama msimu uliopita wameweza kupata nafasi ya pili, basi msimu inawezekana kuchukua ubingwa.
Asante sana.
Crown Media.
Asante sana.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.